Karibuni tena tuweze kujifunza maeneo ambayo yanawafanya watu waweze kupoteza ukomavu wa akili. Lakini pia bila kusahau, bonyeza subscribe kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Lakini pia karibu kwa comment, karibu tunakukaribisha kama una swali, karibu sana, ujisikie mahali sahihi kabisa. Mungu akubariki sana tu, nakupenda. Karibu kwa comment, karibu kwa chochote ambacho kama unatamani kuweza kushare na watu wengine. Karibu sana. Maeneo ambayo yanawafanya watu washindwe, wakose kuwa na ukomavu wa akili ni wakati ambao wamekataliwa. When you are rejected. Unapokataliwa, wengi sana wanakuja kujiona kwamba kama hawawezi. Anajiona kwamba kama amepoteza kila kitu. Lakini kumbuka kwamba wakati ambao unakataliwa ndio wakati wewe wa kuinuliwa. Wakati ambao unakataliwa ndio wakati wa wewe sasa kuongeza maarifa zaidi, kwa sababu wakati ambao unakataliwa ndio wakati ambao unatafuta ushindi zaidi, kwa sababu pia wakati huo unakufanya wewe utafute njia za ushindi, utafute maarifa, utafute mafanikio. Kama kuna mtu ambaye unanielewa kwenye maisha, kuna watu ambao labda kwa mfano umeishi na mzazi wako, labda baada hapo akasema nimechoka kuishi na wewe, umri wako sasa ni umri wa wewe kwenda kujitegemea. Na kumbuka ulikuwa unaishi unakula chakula cha mzazi, ulikuwa unapewa hela na mzazi, kila kitu ni cha mzazi. Lakini mwisho wa siku mzazi akakwambia sasa huu ni wakati wako sasa wewe kutoka, toka sasa muda huu ukajitegemee. Ukitoka sasa ukaenda kujitegemea, akili sasa inakuja, unajikuta unakuwa na maamuzi sahihi, unakuja na kuwa na mipango sahihi, unakuja kuwa mtu ambaye unakuja na kuwa na mafanikio kwa muda mfupi tu, unakuja kuwa mtu mwenye mafanikio mpaka wazazi wako wanabaki kushangaa, he, huyo mtu ambaye tulimfukuza hapa, tukamuona hafai, tukamuona hana uwezo, tukamuona hana maarifa, leo amekuja kuwa mtu mkubwa hivi, leo amekuja kufanikiwa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kati ya siri kubwa ambayo unatakiwa kuifanya ni kwamba mahali ambapo unakataliwa ndipo wewe uweze kupehesabia baraka. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba mimi naenda kutafuta rejection, natafuta kukataliwa. Kwa hiyo hata kama akiwa amepanda kwenye daladala, anamuomba mtu labda kama amevaa suti, anamwambia naomba suti yako, huyo mtu lazima tu atamkatalia. Kwa akimkatalia yeye anaona kumbe kukataliwa kwangu mimi ndio furaha. Akitoka anaenda tena sehemu nyingine, labda anakutana na mama mtilia wanapika pale, akija pale anamwambia naomba chakula, mama mtilia anamkatalia. Anaona kabisa yeye anatafuta rejection. Rejection ni mafanikio, rejection ni ushindi, rejection ni mafanikio kwenye maisha yako. Haleluya! Kama kuna mtu ambaye unanielewa hapo ulipo, ni lazima uweze kuzichukulia kwa uzito. Rejection ni chanzo cha mafanikio. Haleluya, haleluya, haleluya. Rejection ni chanzo cha mafanikio. Kwa hiyo kama unapitia changamoto hiyo, inakusaidia wewe kuweza kuwa na maarifa, kuweza kutafuta mbinu za kuweza kuwa mshindi. Tafuta maarifa, tafuta ushindi. Kwenye rejection ndipo kuna mafanikio, ndipo kuna ushindi, ndipo kuna maarifa. Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Kama una swali, karibu kwa comment, karibu sana, tutakujibu na Mungu akubariki.